Binti ambaye ina picha yake hapa miaka mitatu, minne, mitano iliyopita, alikuwa na maisha ya kawaida kabisa, lakini kila mwezi yeye na mume wake wana ushuhuda mwingine, wana ushuhuda mwingine. Mara tuna uwanja Mbweni, mara sijui kila mwezi. Leo amenunua gari, walikuwa wanapata shida. Hebu njoo mseme wenyewe. Mje na mke wako. Mke wako ndio mwinjilisti. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Sogea mange hapa. Hii nini?
Tumenunua gari nyingine ya biashara ambapo yalikuwa ni maombi yetu sana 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 sana. Kwa hata si wenyewe tunajishangaa pia ulivyotangaza tu haya maombi ya siku 4, sisi tulipata kitu fulani kilikuja kama ghafla. Kwanza ulikuja ni mshtuko wa mambo ya kibiashara, kuna shida ilitokea, lakini nikamwambia mke wangu, hebu mtaarifu mchungaji. Ulijibu ile message tukasema watashindana lakini hawatashinda. Basi lakini hapo hapo ndani ya siku 2, siku ya tatu tukaenda kununua hiyo gari ya biashara ambayo ilikuwa ni ombi letu sana kila wakati. Ndio mchungaji. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu sana sana. Nimenunua gari kwa ajili ya biashara. Nilikuwa napata changamoto kwenye biashara yangu, wateja wanaweza akaja ananipa oda kubwa sana. Changamoto inakuja kwenye kubeba ule mzigo kumpelekea mteja. Lakini sasa hivi changamoto nimezimaliza, na sasa hivi wateja wangu wanafurahi sana, huduma imekuwa nyepesi, mzigo unaenda kwa wakati. Yaani sasa hivi mambo ni bam bam sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namshukuru sana sana, na oda zinakuja kubwa mpaka jioni. Wakati nakuja hapa kwenye ibada nimekataa oda, nikasema hapana, mpaka kesho. Nimefunga ofisi kabisa.
Sasa uzuri wake, haya ambayo unaona leo ni matokeo ya maombi yetu ya miaka 5, 6, 7. Kichaa changu kile ndio kimewatengeneza watu hawa. Kile kichaa cha madhabahu ndio kimewatengeneza watu hawa. Paulo anasema ile njia ambayo wao wanaita ni uzushi. Paulo mtume anasema ile njia ambayo wao wanaita uzushi ndivyo ninavyoabudu. Ile njia ambayo wao wanaita usanii ndio vijana wangu wao wanakata mikwanja, mara uwanja, mara nyumba, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe jamaa leo sijui kuna mpiga suti kama hiyo njoo. Yaani mpiga suti leo mpaka nataka baadaye nitakuuliza hiyo suti umepata wapi? Hiyo suti nataka unijulishe umepata wapi suti hiyo? Umepata wapi suti? Wewe unaona?
Suti bega, suti bega.
Sasa huyu jamaa huyu ni matokeo ya kichaa changu cha miaka 7, 8, 10 iliyopita. Ni yale maneno ambayo watu walisema chifu nikabaki vile vile, watashindana lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Pale na picha ya huyu bwana wakati namuombea mara ya kwanza, alikuwa choka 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 mbaya. Tena bahati mbaya ni video. Huyu bwana mdogo huyu aliiona, akasema ndio Peter huyu. Akasema ndio huyu.
Kichwa kigumu sana.
Ndio. Lakini bwana mkubwa huyu aliamini. Na sio kuamini tu, ni neema. Na kuamini bwana, hii ni neema tu. Ya kuambia kuamini ni neema.
Sasa ni kweli ilikuwa kipindi kigumu kile wakati naanza.
Sasa sikiliza. Narudia tena bila aibu. Mfanano wa wewe na maombi yangu utakwenda kufanana sana na maombi nayoomba hapa. Unakwenda kufanana na maombi nayoomba hapa. Unakwenda kufanana na maneno ya madhabahu hii. Unakwenda kufanana na injili hii. Asante, asante. Hamtaachana. Hamtaachana wewe na maombi haya.
Hamtaachana. Yaani watu kuona wewe wanaona injili ya mzee wa upako. Wakuona wewe wanaona maombi ya mzee wa upako. Wakiona watoto wako wanaona maombi ya mzee wa upako. Wakiona nyumba yako wanaona maombi ya mzee wa upako. Haleluya! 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 Narudia tena. Naomba unielewe. Wanasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Maana yake hali ya Mungu Baba itakuwa ndio hali yetu ya maisha. Hatutaachana sana na huyu Mungu wa Abrahamu. Tutafanana fanana na Mungu wa Abrahamu. Tutafanana na ahadi zake. Haitakuwa vile ya kwamba ninyi mnaongea habari ya Mungu mwaminifu wakati uaminifu wake hamjawahi kuuona. Unaenda kuona uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Utafanana na ahadi za Mungu Baba. Sema amen. Narudia kwa kuelewa zaidi. Nasema hivi, utafanana na hii madhabahu. Utafanana na hii madhabahu ya Mamre. Hautaishi maisha kujipendekeza, ya kujishaua shaua eti nina Mungu wa Biblia wakati hamfanani naye. Haitakuwa hivyo. Hata kama hujasema na Mungu wa Biblia, watakuwa wakikuona tu wanaona Mungu wa Biblia. Hujaelewa. Unajua huwa tunajishaua, mimi nina Mungu, nina Mungu. Una Mungu amekutokea ndio. Shuhuda, nilikuwa nimelala nikaota nyoka ya kichawi. Pumbavu, toka hapa. Ni shuhuda sawa, lakini huwezi kuweka hadharani shuhuda kama hiyo. Tukafunga speaker na mic, shuhudieni, nimeona nyoka ya kichawi nikaona nakula nyama za, toka hapa. Shuhuda hizi bwana. Mhubiri kama mimi, ukiniambia mzee Upako umeniombea nimepona kichwa, mimi kwangu sio shuhuda hiyo. Hiyo ni cha kawaida tu. Kichwa si kichwa, hata pano kuna shuhuda. Siko shuhuda. Mpaka unabidi ufuatie maombi. Ni kweli? Hivi ni kweli? Nilikuwa naangalia juu shuhuda moja ya Mama Ibrahim, nilikuwa na juzi naipitia. Walimng'oa kizazi. Nilisimama siku nilisimama hapa. Yule binti akanishika miguu hapa, akiamini atazaa. Waling'oa kizazi Masana, hospitali ya Masana, kizazi. Leo ana mtoto wa miaka zaidi ya 8, Ibrahim alizaa hata hajui ana mimba. Hajui kama ana mimba. Hizo ndio shuhuda. Sio naambia mzee upako, asante kwa maombi ya siku 4. Nini kimetokea? Nilikuwa mimi nilikuwa nikilala. Sema shuhuda ambayo ndio. Sasa natumia lugha hii, haitakuwa kujishaua shaua. Mtu mmoja nilimkuta miaka 15 iliyopita pale Sheli anaosha magari darajani. Akasema mimi mtoto wa Mengi. Nilimbishia kabla ya saa, wewe toka hapa. Usailishe watu. Mtoto wa Mengi unaosha magari hapa hapa. Huko ni kujipendekeza tu. Ninachosema mtafanana na Mungu wa Ibrahimu. Hautasema, hautawaambia watu na Mungu wa Abrahamu. Wakikuona tu watakuwa wanamuona Mungu wa Biblia. Wakikuona tu wataona una nyota ya asubuhi. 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 Haleluya! Una nyota ya asubuhi. Una nyota ya asubuhi. Wakikuona tu, wakikuona tu, wakikuona tu wanaona na nyota ya asubuhi. Nimesema hayo maisha utayaishi kuanzia leo. Kuanzia leo mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa tatu, kikombe kitajaa na kusindiliwa. Baraka zitajaa, baraka zitajaa, baraka zitajaa, baraka zitajaa na kusindiliwa na hata kumwagika. Baraka zitajaa. Haleluya!
Shetani anakwenda kumeza wembe, anaenda kumeza wembe, anameza wembe, anameza wembe. Shetani anameza wembe, anameza wembe, anameza wembe, anameza wembe. Haleluya! Narudia tena kwa lugha rahisi, lakini moyo unasema, moyo unasema mengi. Najua sanduku la agano linarudi Yerusalemu. Sanduku la agano linarudi Yerusalemu. Haleluya! Shetani utameza wembe. Kiwango cha kujawa wana wa Mungu na kusindiliwa. Waambieni Wandengereko msiopakwa na habari njema. Waambieni Wanyaturu msiopakwa na habari njema. Waambieni Wamasai msiopakwa na habari njema. Ana habari njema. Nasema kama ishivyo Mungu wa Biblia, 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 kama ishivyo Mungu wa Biblia. Nasema kama ishivyo Mungu wa Biblia, mwezi huu wa 10 utaona maafa. Maafa yanamtokea shetani, maafa makubwa. Utaona ibilisi anapigwa, maadui wanapigwa na kusambaratishwa. Wala wewe usihangaike ni wachawi. Wachawi niachie mimi. Wewe mtafute Mungu tu. Wewe mtafute Mungu tu. Wewe mtafute Mungu tu. Wewe fanya kazi kwa bidii. Wachawi niachie mimi. Niachie mimi. Maana wewe ni mtu wa viwango vya juu. Wewe ni wa viwango vya juu binti yangu. Wewe ni wa level nyingine. Wewe level yako ni nyingine. Ni wa viwango vya juu. Wewe ni wa viwango vya juu. Viwango vya juu. Haleluya. Viwango vya juu. Haleluya. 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 Piga makofi, sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya! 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 Yaliyo na parale yanakwenda kurudi binti yangu. Yaliyo na parale yanakwenda kurudi. Miaka ya hasara inakwenda kufidiwa. Ile miaka ya hasara inakwenda kufidiwa. Wema wa Mungu utaonekana juu ya maisha yako. Wema wa Mungu unakwenda kuonekana. Anasema njia zako zote atazibariki. Anasema kaza mikono yako inaenda kubarikiwa. Haleluya. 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 Tulisema haya. Tulisema haya. Tulisema haya miaka 10 iliyopita. Tulisema haya na hatukuwa hivi. Chifu sikuwa hivi. Naamini miaka 20 iliyopita nilikuwa kijana, lakini bado nilielewa sauti ya Mungu. Sasa nimeongezeka umri. Naifahamu sauti aliyeniita. Naifahamu sauti aliyeniita. Namfahamu aliyeniita. Namfahamu aliyeniita. Namfahamu aliyeniita. Namfahamu aliyeniita. Haleluya. Namfahamu aliyeniita. Namfahamu aliyeniita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo matokeo nashindwa lugha, lakini moyo wangu umejaa mengi. Asubuhi ya leo, usiku wote wa manane, moyo wangu ulijaa maombi. Moyo wangu ulijaa kusema na Baba.
Mambo mengi Mungu akaweka ndani yangu, akasema nikueleze. Nikamwambia Mungu nipe lugha, nitaanzaje kusema? Maana ni mengi, ni makubwa. Nikawasha gari hapa kwa hasira, nikaenda mpaka Bagamoyo, nikiimba amba yawe, amba yawe, amba yawe, amba yawe. Haleluya, haleluya. Farasi na mpanda farasi Bwana amewatosa baharini. Farasi na mpanda farasi wametoswa, wametoswa, wametoswa baharini. Yale maroho ya umasikini, maroho ya usingizi, maroho ya uvivu, ya kukata tamaa, yametoswa, yametoswa, yametoswa baharini. Sema na mimi, farasi na mpanda farasi wametoswa baharini. Rudia tena kwa sauti ya ushindi. Unasema kunapiga makofi. Sema kwa sauti, farasi na mpanda farasi wametoswa baharini. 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 Wametoswa baharini. Wametoswa baharini. Tumewatosa. Haleluya. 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 Ulikuwa ni wakati wa huzuni zaidi ya siku 21 mpaka mwezi. Wayahudi wamekaa ng'ambo ya bahari ya Shamu, wamekata tamaa, wakimlilia Musa kwamba hiki ndio kiama, makaburi yetu yatakuwa hapa jangwani, sasa tunakufa sisi na watoto wetu. Heri kama tungelibaki Misri tumtumikie Farao. Musa, tazama tunakufa na watoto wetu. Musa akamlilia Mungu. Ulikuwa ni wakati wa tamaa. Ndio maana wakati wote mtu wa Mungu, simama na wapambanaji kama mimi. Simama na watu ambao wana historia ya kupambana, wala usiwafuate wajinga. Mimi ni mpambanaji. Shetani ananijua mimi ni namba mbaya. Shetani ananijua. Ndio, asante. Shetani anajua kwamba hii ni namba mbaya. Mimi ni mpambanaji. Mungu alininyima kukata tamaa. Sina kitu kinachokata tamaa. Sina kitu kusalimisha kwa maadui. Na mbinu lukuki za kumshinda adui, za kumshinda adui, za kumshinda adui. Haleluya! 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 Mtu yoyote ambaye anajua njia za Mungu, achana naye, mwache apite aende. Wazodoe wanaojua matendo, wanaojua matendo, lakini anajua njia, muache aende zake anakoenda, maana humuwezi, humuwezi, humuwezi. Musa akajua, Musa akajua kweli tumekwama, kwa hali halisi tumekwama, tumeingia kwenye mkwamo. Mbele kuna bahari, nyuma majeshi ya Farao, tumekwama na watu wamenigeukia, wameniinukia. Akajua lakini yuko aliyeniita, yuko aliyeniita, yuko aliyeniita, yuko aliyeniita. Sikiliza habari za Mungu aliyemwita Musa. Akashuka yule Mungu wa ajabu wa Israeli, akamwambia Musa, waambie Israeli wasonge mbele, waambie Israeli wasonge mbele. Kuna korona, songa mbele. Kuna korona, songa mbele. Mafuta yamepanda bei, songa mbele. Si ameanza kushuka yenyewe? Si ameanza kushuka yenyewe mafuta? Ilikuwa 60 ita 16. Sasa hivi 60 ita 20 tayari. Ndio maana waambie wasonge mbele. Usiabudu matatizo, mwabudu Mungu mtatua matatizo.
Usiabudu matatizo, mwabudu Mungu mtatua matatizo. Usiabudu matatizo, mwabudu Mungu mtatua matatizo. Usiabudu matatizo, mwabudu Mungu mtatua matatizo. Musa akamhoji Mungu, kivipi wasonge mbele? Kivipi? Hawa ni marafiki, walipokutana wewe ukuwepo. Huyu binti yangu hapa na mume wake hapa, mimi ni chambo tu, lakini hawa ni marafiki wa Yesu. Walimuona rafiki yao yuko kwangu, wakaamua kujisalimisha. Hawakuniona mimi, walimuona Yesu Mwokozi wao, naye mimi. Wakasema wao, hiki ni chombo cha Bwana. Peter hapa alimuona rafiki yake Yesu, naye mimi. Akasema chifu ni chombo cha Bwana. Na kazi ambayo Mungu ameanza kwenu hakuna atakayemaliza. Hakuna kufilisika. Wambili ni wambili tu. Na aliye juu siku hizi, sawa, aliye juu mgoje chini, huwa washuki. Tunawapandiaga huko huko. Kwa hiyo bwana Peter hushuki. Wewe binti yangu Mchaga, usisikie maneno ya katamaa watu walioshindwa. Sema hata mkiwa na magari, haya ni maisha tu, tutakufa. Kwa nini ufi? Hayo ni maneno ya watu waliokata tamaa. Wewe rofa utakufa, lakini cha mtema kuni utakiona, ambapo look imekata. Ndio utajua nini maana ya upako. Imekata. Hey, hamna kibatari, hamna mama. Ndio utajua nini maana ya upako. Mara DAWASA wamekata maji, kiji maji hamna. Niletee maji ya kuoga, mama wamekata. Nini DAWASA? Hey, ndio utajua nini maana ya upako. Kwanza, yani wote tutakufa. Wote tutakufa. Hatuongea bila kufa hapa. Kufa ni maumbile tu. Kufa ni maumbile tu kama kuzaliwa. Kufa ni faida. Tunaongea haya mambo kwamba Mungu anakwenda kuwaongeza, anakwenda kuwazidisha. Mungu anakwenda kuwaongeza ninyi. Huu ni ujumbe maalum kwenu ninyi. Mungu anakwenda kuwaongeza, kuwazidisha. Haleluya! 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 Najua kuna jambo unaliogopa, unaliofu sana, unaliofu sana. Mimi ni mbabe wa kivita. Shetani anajua, hata nyinyi mnajua kwa mbele yetu amekaa mbabe wa vita, mbabe. Sema su uone, sema su utaona kama somo wake pumbavu mtu anazofisha. Mimi siogopi chochote chini ya jua. Ogopa Mungu na serikali basi, lakini nasema tu kwa hekima, siogopi chochote. Hasa napojiridhisha kwamba Yawe yuko na mimi. Nikijiridhisha Jehova yuko na mimi, sijahama kwenye mstari, siogopi chochote. Naogopa kumkosea Mungu tu aliyeniita, lakini siogopi chochote. Ndio maana mamluki wote nimewashinda. Nimewashinda kwa sababu mimi ni mbabe wa kivita, mbabe wa kivita. Na sipigani kijinga, na mbinu nyingi mpaka za ziada, mpaka za ziada, lakini za halali, njema, zenye ridhaa ya Muumba mbingu na nchi. Na mbinu nyingi za kivita zenye baraka ya Golgotha, zenye baraka ya Calvary, za kuwashinda maadui. Moja, siogopi. Napoamua jambo langu nikijua Mungu amelizia, siogopi chochote. Siogopi majungu, umbea, ushenzi, ushetani, mitandao, chochote siogopi. Ni mbabe wa kivita.
Maana huwa naupenda wimbo wa Daniel Masumbi kwamba Bwana, mavumbi limetibuka, mbingu za vifia, lakini katikati yake tutapita. Katikati ya vumbi likitibuka tunapita. Nini? Kwa imani. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana nakwambia tena, mfanano unakuja wa wewe na Mungu wa Ibrahimu. Mfanano unakuja na Mungu naye mhubiri hapa. Utafanana na maombi yangu kwa unayeamini maombi haya. Utafanana na wito wangu. Maombi yangu naomba wakati wote hapa, Mungu bariki watu wako, waponye wao na watoto wao, wawe baraka kwa mataifa, lugha na jamaa. Utafanana na maombi yangu. Utafanana na yale maombi ambayo Roho Mtakatifu ameyapanda ndani yangu. Wala watu hutajitetea. Mimi na Mungu akikuona tu watamuona Mungu wa Elia, Mungu wa Danieli. Yakobo umekaa kwenye moto lakini uteketei. Umekaa kwenye moto lakini uteketei. Uteketei. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Yesu, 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 makofi kwa Yesu. Haleluya. Kuanzia usiku wa leo, kuanzia usiku wa leo kwa tarehe 9, wala mimi sijasahau maombi yote ambayo nimeomba tangu utoto wangu, ninayakumbuka hata leo. Watu wengi wajaribu nyota yangu kuitoa kwenye reli, lakini mpaka leo nyota yangu inang'aa. Leo kwa mfano leo wewe unajua nimekataa mwaliko moja babu kubwa. Kile kitu nimekiangalia ndio ningekaa pale. Yaani babu kubwa. Lakini watu wanasema njoo kwako hiyo mleji, mleji, ili watu wanitoe katika mioyo ya watu. Hukuniita wewe. Hukuniita wewe. Hukuniita wewe. Hukuniita wewe. Yesu watu wenzangu anawapenda. Hukuniita wewe. Wakati Mungu ananiita ukuwepo. Ukuwepo. Haleluya. Haleluya. Hukuniita wewe. Alafu sikiza binti yangu nikwambie, miongoni mwa mbinu za kiroho za kivita. Kaje mnaimba hapa, mnaimba, mnaimba. Mimi kwamba nasikia wimbo naimba. Nilianza na Mungu, namaliza na Mungu kwa maombi. Kwa maombi. Oh. Je, mnaimba imba, mimi kuna wimbo nausikia. Nilikuwa nausikia siku nyingi nasikia. Lakini wale piga vyombo watauelewa. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu kwa maombi. Nilianza na maombi zamani Iringa, Mwembetogwa, Wilolesi. Nilianza na Yesu. Nilianza na Mgalilaya. Haleluya. Nilianza na Yesu mwaka 83 Iringa. Tena kwa maombi. Tena maombi ya rohoni. Yesu akaja kwa majina akaniita, akasema nenda kanitumikie, nenda kanitumikie. Watashindana lakini hawatakushinda. Haleluya. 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 Kwa neema hiyo, kwa neema hiyo nasema kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Mungu awabariki. Mungu awalinde watu wa Mungu.